Ningeshangaa sana kama usingeniuliza hilo, kwa sababu sio wewe peke yako, ni kila mtu amekuwa hata kwenye simu.
Okay, na anaonekana kwamba yupo moto sana katika kufanya kazi. Labda vipi, mmeshakutana labda mkazungumza kwa ajili ya maendeleo ya Arumeru?
Well, kukutana bado hatujakutana, niwe mkweli, hata kidogo. Tuko kwenye ofisi, tuko kwenye jengo moja. Lakini mimi naamini kikawaida, na hata ndivyo nilivyofundishwa kwenye karatasi za uongozi. Kawaida unapoteuliwa kwenda mahali, unatambua kwamba kuna watu pale mahali.
Yeah, sure.
Unatakiwa utambue kuna viongozi wa dini, kuna viongozi wa kimila, kuna viongozi waliochaguliwa na wananchi, wa kiserikali, hali kadhalika. Kwa hivyo unapaswa kupay, unaita courtesy call wazungu. Unafika ofisini kwa mtu unajitambulisha kwake. Wakati mimi nilipoteuliwa kwa mbunge, nilikwenda kwa askofu, nilienda kwa mkuu wa wilaya, nilikwenda kwa mkurugenzi, nilikwenda kwa kila mtu. Ni kawaida. Unapokwenda mahali lazima uende ujitambulishe. Mimi ndio Nassari, mimi ndio Jerry Muro. Nimekuja hapa bwana, nimepata ina heshima kuwa mkuu wa wilaya hapa, nimekuja na mimi tutashirikiana kufanya kazi. Hilo ndilo nilikuwa nategemea. Of course sijaliona, lakini pia niliomba kamati yetu ya fedha ambayo ni baraza la madiwani kwamba siku hiyo tulipokuja ofisini nikaona kikao cha kutembelea miradi, tukashauriana tukasema hapana, kabla mjatembelea miradi mpiteni kwa mkuu wa wilaya yenyewe msalimu, mkaribishe. Unfortunately hakupewa fursa. Kuna kikao kingine ambacho kinaendelea ndani au kilizuiliwa namna gani sijui, lakini haikupatikana nafasi. Ila mimi kikubwa nimpongeze sana Jerry kwa kuchaguliwa, kupata kuaminiwa na rais, kuteuliwa kuja kuwa mkuu wa wilaya. Amini. Nilikwambia mwanzoni kwamba hata juzi Afrika Kusini tulijifunza, na Rais Obama pia alituambia, kwa sababu tulikuwa kwenye session, kwamba ni wakati wetu vijana wa Afrika kushika hatamu. Kwa yule ni kijana, kwa nafasi kama ile, mimi nafurahi kuona vijana wanaaminika. Sasa kupewa nafasi ni jambo moja, kuishika na kuilinda nafasi ndio jambo la pili. Yes. Kwa mimi kwa kweli nimemkaribisha sana na naamini kwamba kama ni mtu amekuja na nia njema tufanye kazi, tutafanya kazi sehemu hiyo. Mimi sina shida, nishafanya kazi na wakuu wa wilaya ngapi, brother? Mimi kwa hii muda tu ambao nimekuwa mbunge, sio zaidi ya miaka 6 au 5, lakini nishafanya kazi na mkuu wa wilaya aliitwa Mama Messi Sila. Nishafanya kazi na mkuu wa wilaya aliitwa Nyirembi Munasa Sabi. Nishafanya kazi na mkuu wa wilaya aliitwa Hasna Mwilima. Nishafanya kazi na mkuu wa wilaya aliitwa Wilson Kambaku. Nishafanya kazi na mkuu wa wilaya aliitwa Alexander Mnyeti. Nishafanya kazi sasa na mkuu wa wilaya wa sita anaitwa Jerry Muro. So sijawahi kuwa na shida na hao wengine, kwa I don't know why should I bother kuwa na shida na huyu mwingine sasa. Unless kama kuna tatizo, lakini kikubwa mimi kwa kweli namkaribisha sana Meru. Aje tushirikiane tutumikie watu wa Meru kwa, lakini kila mtu nafikiri anafahamu majukumu yake. Mimi mbunge na majukumu yangu, mkuu wa wilaya na majukumu yake. Ana mambo yake ya ulinzi na usalama, na mambo yake ya kufungisha ndoa kwa wale watu ambao sio Waislamu au Wakristo, ana mambo yake kwenye maafa na mambo kama hayo ya kulinda linda usalama. Mimi na kazi yangu ya kuwakilisha wananchi kwenye chombo kikuu cha maamuzi, na kazi ya kutunga sheria, na kazi kwenye halmashauri ya kupanga miradi, kupitisha miradi, kusimamia fedha za wananchi wa Meru ambazo tunakusanya, na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku kila mtu akifanya kazi yake nafikiri kuna shida. Na pale mnapohitaji kwamba mnahitaji mashirika, mnashirikiana hivyo and then you move forward. Kwa hivyo mimi sidhani kama kuna tatizo. Namkaribisha sana Jerry Muro Arumeru. Aje atumikie watu, na kikubwa ni ile aishikilie heshima vizuri. Mimi nilipokuwa mbunge ile awamu ya kwanza nilikuwa mbunge mdogo kuliko wote. Ndio waambiaga watu changamoto kubwa ilikuwa sio kuleta maendeleo. Changamoto kubwa ilikuwa ni kuwa kijana ukapewa nafasi kwenye umri mdogo, hujaoa, hujafanya nini, alafu ukaishikilia kwa heshima na ukafanikiwa kwenda mbele. Watanzania wakaamini kwamba kumbe vijana wakipewa fursa wanaweza. Kwa hiyo mimi nasema sasa vijana ambao tumepata hizi nafasi ni vyema tukazitumia vizuri ili tusaidie vijana wengine, sisi tukawazibia, kwa sababu iko siku tukiharibu sisi wengine wapewe fursa baadaye. Yes.
Unadhani kwamba Mheshimiwa Joshua Nassari, Mheshimiwa Jerry Muro kwa sasa, kwa sababu si mzawa wa Arumeru, wewe ni mzawa wa Arumeru, anapaswa kuja uweze kumwelesha yeye ni Arumeru na hivi na hivi na hivi ndivyo ilivyo?
Well, sio lazima aje kwangu, wako na watu wengine, kuna madiwani huko chini.
Lakini wewe kiongozi.
Naam, ni sahihi. Anaweza akapita kwangu, anaweza akapita kwa viongozi wengine. Hakuna tatizo as long as lengo ni jema. Sina shida.
Watu wamekuwa wakizungumza na kuiona Arumeru kwamba sasa inaenda mbali, na kubwa zaidi ni kwamba wanazungumza kwamba mbunge wa Arumeru yuko kijana, lakini pia mkuu wa wilaya ni kijana. Kwa hiyo nguvu ikichanganyika pale, kuna vitu vikubwa sana ambavyo vitasukumwa mbele. Unadhani kwamba ushirikiano utakuwa ni 100%?
Well, sijauona ukiwa hivyo bado, lakini tamaa yangu kuona ukiwa hivyo.
Safi.
Na sio kwamba ni mbunge tu na mkuu wa wilaya ndio vijana. Kuna madiwani wengi sana na ni vijana ambao ni fast thinkers. Huwa ni watu ambao wana move agenda, na ndio maana umeona Meru tunakwenda mbele. Sio kwamba mbunge ni maiti kwamba anafanya kila kitu. Kuna kazi nyingi sana zimefanywa na madiwani. Natamani siku nyingine waite hapa waje waambie wananchi wao kwamba kwenye kata zao hali ikoje. Kwa kweli tuta appreciate hilo, lakini mkuu wa wilaya kweli ni kijana, mbunge ni kijana, mkurugenzi ameletwa ni kijana, sio mzee. Then kuna madiwani wengi ni vijana.
Kwa hiyo naamini tunaweza kukimbia vizuri na tuna mchanganyiko pia wa wazee kule kwetu. Mwenyekiti wa halmashauri ni mzee, kwa hiyo pale tunapokwenda spidi kidogo naamini watatuambia hapana. Yes.
Okay.
Lakini pia Meru tumepata neema ya kuwa na wazee wengi wa heshima kina mzee Jenerali Mrisho Sarakikya na wengine na wengine ambao naamini pia watakuwepo kutusaidia ili vijana tusije tukaenda kasi sana.